Je, unaijua historia ya simu ya mkononi unaitumia mpaka hii leo? Mwandaaji na mtayarishaji wa makala hii ni mimi Mwazembe Kopeje, ambapo tutaenda pamoja mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Mawasiliano ya simu yalianza mnamo mwaka wa 1870 wakati Alexander Graham Bell alipovumbua simu ya kwanza inayoweza kutumia sauti kutoka kwa kifaa kimoja hadi kingine. Bell alifanikisha hii mwaka wa 1876 akifanya historia kwa kutoa kifaa kilichobadili kabisa mawasiliano duniani. Hata hivyo, simu hizo zilikuwa kubwa na zilihitaji waya na miundombinu ya kawaida ili kufanya kazi. Hivyo simu za mkononi kama tunavyozijua leo hazikuwepo bado. Mchakato wa maendeleo ya simu za mkononi ulianza mwanzoni mwa karne ya 20 na kwa miaka mingi teknolojia ya mawasiliano ilizidi kuboreshwa. Miongoni mwa uvumbuzi mkubwa au na muhimu katika historia hii ni ule uvumbuzi wa redio na teknolojia ya mawimbi ya redio ambayo ilikuwa ni muhimu kwa maendeleo ya simu za mkononi. Teknolojia hizi zilifanya iwezekane kutuma mawimbi ya sauti na data bila kutumia nyaya. Mtu anayehusishwa na uvumbuzi wa simu ya mkononi ya kisasa ni Martin Cooper, mhandisi wa Marekani na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano. Cooper alifanya historia kwa kuwa mtu wa kwanza kutunga simu ya mkononi inayotumika kwa matumizi ya kibinafsi ambayo ilitolewa na kampuni ya Motorola. Martin Cooper alizaliwa mnamo mwaka 1931 huko Chicago, Illinois, Marekani. Alikuwa na elimu ya uhandisi na alijiunga na kampuni ya Motorola mnamo mwaka wa 1954 kama mhandisi. Alijulikana kama mmoja wa viongozi wakuu wa maendeleo ya teknolojia ya simu za mkononi na ni yeye anayekumbukwa kwa kutengenezea ulimwengu kifaa cha simu ya mkononi ya kisasa. Cooper alikuwa na lengo la kufanya simu ya mkononi kuwa kifaa cha mawasiliano cha kibinafsi kinachoweza kutumika popote na bila ya kuwa na waya. Aliongoza na timu ya wanasayansi na wahandisi wa Motorola kuunda simu hii na alikubaliana kuwa teknolojia ya redio ingeweza kutumika kutuma mawimbi ya sauti kutoka kwa kifaa cha mkononi. Katika mwaka wa 1973, Martin Cooper alifanya majaribio ya kwanza ya simu ya mkononi kwa mafanikio makubwa. Alitumia simu ya Motorola Dyna TAC, Dynamic Adaptive Total Area Coverage, kifaa kilichozunguka kama simu ya mkononi ya kwanza ya dunia. Simu hii ilikuwa kubwa na nzito, ikiwemo antena ndefu, lakini ilikuwa ni mafanikio makubwa ya teknolojia. Katika Aprili 3 mwaka 1973, Martin Cooper alifanya simu ya kwanza ya mkononi akipiga simu kwa mpinzani wake Joel Engel ambaye alikuwa mkurugenzi wa idara ya utafiti katika kampuni ya Bell Lab. Wakati huo mmoja ya makampuni makubwa ya simu duniani, Cooper alimpigia simu Engel huku akitembea mitaa ya New York City akitumia simu ya mkononi, akionyesha kuwa simu za mkononi zinaweza kutumika kwa mawasiliano ya kibinafsi bila ya kuwa na nyaya. Cooper alisema, wakati huu hii ni dunia mpya ya mawasiliano ambapo mtu yeyote anaweza kuzungumza popote alipo bila ya kuwa na waya. Simu hii ya Dyna TAC ilikuwa na uzito wa takriban ni kilo 1.1 na urefu wa karibu inchi 10, takriban ni 25 sentimita, na ilikuwa na uwezo wa kufanya mazungumzo kwa dakika 30 tu kabla ya kuzimika. Ilihitaji masaa mengi ya kuchaji na iligharimu dola za Kimarekani takriban ni 3,500 kwa wakati huo. Hata hivyo, ilikuwa ni hatua kubwa mbele katika maendeleo ya teknolojia ya simu. Baada ya simu ya kwanza ya mkononi, Motorola ilianza kufanya kazi kwa bidii ili kuboresha kifaa hicho na kufanya iweze kupatikana kwa umma. Mnamo mwaka wa 1983, Motorola iliwezesha uzinduzi wa Motorola Dyna TAC 8000X ambayo ilikuwa ni simu ya kwanza ya mkononi inayoweza kutumika kibiashara. Simu hii ilikuwa na uwezo wa kuongea kwa masaa kadhaa na ilikuwa ndogo kidogo kuliko ile ya awali. Simu ya mkononi iliendelea kuboresha teknolojia yake na miaka ya 1990 iliona kuzuka kwa simu za mkononi za kidigitali zikiwezesha matumizi ya huduma za ujumbe Mfupi yani SMS, utumiaji wa mitandao ya kijamii na huduma nyingine za mawasiliano. Simu za mkononi zimeleta mapinduzi makubwa katika jamii na ulimwengu wa biashara. Tangu uvumbuzi wa Martin Cooper, simu za mkononi zimekuwa zikitumika zaidi ya vifaa vya mawasiliano. Leo simu za mkononi hazitumiki tu kwa kupiga simu, bali pia kwa internet, kamera, burudani, kazi za ofisini na programu nyingine nyingi za kifedha. Martin Cooper anachukuliwa kama baba wa simu za mkononi na uvumbuzi wake umebadili kabisa ulimwengu wa mawasiliano. Ingawa vifaa vya awali vya simu vilikuwa na umbo kubwa, ndivyo ilivyokuwa hatua ya awali kuelekea teknolojia ya simu ya mkononi, kuelekea teknolojia ya simu ya mkononi ya kisasa inayotumika hii leo. Uvumbuzi huu wa Martin Cooper umefungua milango kwa maendeleo ya mawasiliano ya kielektroniki, na simu za mkononi zimekuwa mojawapo ya vifaa muhimu zaidi katika maisha ya kila siku ya binadamu. Simu za mkononi zimekuwa na matumizi makubwa katika masuala mazima ya kibiashara. Ulikuwa nami Nkopeye Mwazembe katika makala hii iliyokuwa inaangazia matumizi ya simu na nani aliyevumbua simu ya kwanza na alitokea wapi. Mpaka hapa sina la ziada, nasema kwa heri, tutakutana katika makala nyingine. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, bila kusahau kabisa kushare ili uzidi kupata vitu vingine kutoka kwa media yangu General Online TV.